Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ann, nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Nataka kumtukuza Bwana ni kwa sababu ya wakati mwingine tumekutana. Najua si kawaida. Wengine wetu wametamani wakuwe siku kama ya leo, wako mahospitalini, wengine wako katika hali ngumu na hata hawajaweza kuamka na kushuhudia jinsi Mungu alivyo mwaminifu. Hivyo sisi tuko naye sababu ya kusema, kuambia Mungu asante ni kwa sababu ya wakati huu. Namshukuru Mungu ni kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa mkamilifu, pamoja na nyumba yangu nimeona uaminifu wake. Namshukuru ni kwa sababu anatenda na anajibu maombi kwa wakati unaofaa. Nataka tuombe na ndiposa tuende katika neno la Bwana. Siku ya leo tutajifunza kuhusu kitu ambacho kinaonekana hakina maana, kitu ambacho kinaonekana kana kwamba kimekataliwa, kitu ambacho kinaonekana hakina dhamana, na Mungu wetu ataweza kutubariki. Jinsi Mungu anakibadilishia hali, jinsi Mungu anajibu maombi na kukuona. Haijalishi uko katika hali gani, haijalishi uko katika situation gani ya maisha. Nataka kukuhakikishia kwamba Mungu anajibu maombi na anasikia kilio cha watu wake kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo usichoke kumuita, usichoke kumungoja, ni kwa sababu Mungu anajibu maombi. Na tutaomba kabla hatujaenda kwa neno katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza, tunakuinua ni kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante mfalme wa Israeli ni kwa sababu ya neno lako. Asante jioni ya leo ni kwa sababu Bwana ya utukufu wa jina lako, wewe ni Mungu unajibu maombi. Asante Dadi ni kwa sababu ya yeyote anayenitazama, ninambarikisha mikononi mwako. Natangaza baraka za ajabu juu ya maisha yao. Natangaza ukuu wako, natangaza mfalme wa Israeli mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tunanyenyekea chini ya miguu yako tukisema wewe ni Mungu unajibu maombi, wewe ni Mungu unasikia kilio cha watu wako. Asante Bwana ni kwa sababu ya uaminifu wa jina lako. Jioni ya leo Bwana ukakumbuka yeyote ambaye amefika mwisho, yeyote Bwana anasikia hali imekataa. Dadi, ninajua kwamba wewe ni Mungu ambaye Mungu wetu hauna masaa wala dakika, unabariki mtu kwa wakati unaofaa. Asante Bwana ni kwa sababu Jehova Jireh unawajua pamoja na majina yao. Kumbuka hii ndoa Bwana, kumbuka hao baba mgonjwa huyo ambaye anaona kana kwamba amefika mwisho. Mungu wangu na baba yangu kamtendee mambo makubwa na ya ajabu. Kumbuka mtu huyu hana kazi, kumbuka huyu mtu Bwana ambaye anakutumainia kwa njia moja wala nyingine. Dadi, kama uishivyo milele ukakuja sawa na mapenzi yako. Neno lako linasema ya kwamba tutakapokuita na kunyenyekea kwako Bwana, nawe utasikia maombi yetu. Nami nikiwa kazi ya mikono yako, mfalme wa ajabu, ninakuomba Bwana ukakutane na maombi ya watu wako siku ya leo. Jehova ukawajibu sawa na mapenzi yako, waondolee ugumu, waondolee laana, waondolee vifungo, midomo ya hila juu ya maisha ya wao katika jina la Yesu Kristo. Asanti Bwana ni kwa sababu unajibu maombi. Asante ni kwa sababu unasikia kilio cha watu wako, na ni katika jina safi ambalo la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Etha Samueli arute igongona Ngai nĩekũrarama. Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma katika kitabu cha First Samuel 16, First Samuel 16 verse 10. Tunasoma kitabu cha First Samuel verse 10, 16 to 13. Hivyo Yese alikuwa na wana saba, aliwapitisha mbele ya Samueli. Lakini Samueli akamwambia, Bwana hajawachukua hawa. Hivyo akamuuliza Yese, "Je, hawa ndio wana pekee ulio nao?" Yese akamjibu, "Bado huyo mdogo kuliko wote, lakini anachunga kondoo." Samueli akasema, "Tuma aitwe, hatutaketi mpaka afike." Basi akatuma aitwe, naye akaletwa. Alikuwa mwekundu mweupe, mwenye sura nzuri na umbo la kupendeza. Ndipo Bwana akasema, "Inuka na umtie mafuta, huyu ndiye." Bwana atukuzwe. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Samueli, First Samuel 16 verse 10, ya kwamba Yese alikuwa na wana saba. Alipopitisha mbele Yese alikuwa na wana saba. Alipowapitisha mbele ya Samueli. Mtumishi wa Mungu Samueli alitumwa na Mungu, kama vile tunajua ya kwamba manabii huwa Mungu anawaongelesha na anawatuma, anawaambia. Yes, Samueli akatumwa katika nyumba ya Jese. Jese alikuwa na watoto wengi, alikuwa na wanaume wanane.
Wakati mtumishi wa Mungu Samueli alipofika, alikuta Jese katika shughuli zake za kawaida, na akamwambia Jese, nimekuja na nimetumwa na Mungu katika nyumba yako, kwa maana Mungu amekukumbuka. Kama wazazi, wakati mwingine tunapendelea, unaona huyu mtoto ndiye anafaa. Wewe kwa macho, ukiangalia kwa macho ya kawaida, unaona huyu ndiye anafaa kwa kitu kimoja, mara huyu ndiye anaweza simamisha nyumba yako, huyu ndiye anaweza leta manufaa. But Mungu huona sirini. Aliambia Samueli, mimi huwa siangalii umbo, mbali naangalia moyo uliovunjika na kubondeka mbele zangu. Samueli alipofika katika nyumba ya Jese, akamwambia nimetumwa na nimetumwa katika ni inue mtu mmoja katika nyumba yako imekumbukwa na Mungu. Wakati Jese aliposikia hivyo, alifurahi na akashangilia, na kulingana na matarajio yake na mawazo yake, kuna ule alikuwa ameona ya kwamba hii kulingana na mimi ukisoma katika maandiko, ninaona kuna vile Jese aliona akaona ni kana kwamba kuna ule mtoto mwenye alispot akajua obvious ni huyu ndiye Mungu ametumana kwa sababu yake. Lakini Mungu wetu si kama mwanadamu. Mungu wetu si kama afikiri si jinsi tunavyofikiria. Jese alileta watoto wake wote, watoto wake saba, akasahau mmoja ambaye alikuwa katika kuchunga ng'ombe. Wakati walifika, Samueli akajaribu kumwaga mafuta katika watu, vijana wa Jese. Akamwaga kwa wa kwanza mafuta, nini mafuta haikutoka. Akamwaga kwa wa pili mafuta haikutoka. Akamwaga hadi kwa wa saba. Hakuna mahali mafuta ilitoka. Na Jese akamuuliza, je, hao ndio peke yao watoto ambao unao katika nyumba yako? Naye Jese akamjibu, akamwambia hapana, kuna mmoja kale lakini ni kadogo, lakini kako katika zizi la ng'ombe, kanachunga ng'ombe. Neno la Bwana linasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba Samueli, sitaketi, hatutaketi hadi yule ambaye ako katika kuchunga ng'ombe atafika. Naye wakati walipoendea mtumishi wa Mungu Daudi katika zizi la ng'ombe, neno la Bwana linasema ya kwamba alipoinua mafuta juu kummwagikia na yakatoka. Ni kwa sababu huyo ndio ambaye Mungu alikuwa amemuona katika huko zizi la ng'ombe. Haijalishi ya kwamba ile hali katika huko ndani. Wakati mwingine sisi kama wanadamu unaangalia ukizaa watoto, kuna mwingine mwili inanona, mwingine mwili inakataa. Wewe ukiangalia unaona huyu wa mwili mzuri ni kana kwamba yeye ndiye atatumika kwa nyumba yako. Nataka kukuambia Mungu wetu huona kilindi cha mioyo yetu, huangalie mawazo yetu na nia zetu, si kama mwanadamu. Mungu anajibu maombi kwa wakati unaofaa. Mungu anabadilisha hali kwa wakati unaofaa. Daudi Mungu alimkumbuka akiwa katika kuchunga ng'ombe. Naangalia ya kwamba jinsi mtu wa kuchunga ng'ombe huwa anakaa. Pengine alikuja bila viatu, jinsi amekimbishana na ng'ombe ameparara, lakini Mungu wetu hakuangalia hiyo. Aliweza kuangalia moyo wake akiwa katika kuchunga ng'ombe na akajua ya kwamba huyu ni ndiye ambaye nimemuita na ndiye ambaye atakayetiwa hiyo mafuta. Hivyo nataka kusema nini jioni ya leo? Wewe ni nini kana kwamba unaona haiwezekani mbele za Bwana? Wewe ndiye neno la Bwana linasema siku ya leo. Chochote ambacho unachofanya unaona ni kana kwamba umefika mwisho. Chochote hicho ambacho unafanya unaona ni kana kwamba haiwezekani. Wewe ndiye Mungu anayekuita siku ya leo. Wewe ndiye ambaye unaitwa, wewe ndiye mpakwa mafuta siku ya leo. Ita Samueli katika nyumba yako, atoe dhabihu iliyo hai, na nakuhakikishia kwamba Mungu anajibu maombi. Na kuhakikishia kwamba wewe ambaye unapitia hali ambayo unaona kana kwamba haiwezekani. Nikisoma neno la Bwana katika kitabu cha the same same book 12. The same book 12 inasema nini? Basi akatuma aitwe, naye akaletwa. Alikuwa mwekundu mweupe, sura nzuri na umbo la kupendeza. Ndipo Bwana akasema, inuka umtie mafuta, ndiyo huyu. Je, wewe ni nini hicho ambacho siku ya leo unapitia? Unaona kana kwamba kwenyu umetengwa, unaona kana kwamba kwenyu ni kama watu hawakutaki. Nataka kukuambia wewe ndio mpako mafuta, na wewe ndio utasimamisha boma yenyu, na wewe ndio utaongoza kama jinsi Joshua alivyoongoza Israeli katika jangwa na akawapitisha katika mto. Ni kwa sababu Mungu alikuwa ameshamtia mafuta na amesema ya kwamba ni yeye. Siku ya leo, najua wengine wetu tunaona ni kana kwamba tulitengwa na watu. Unaangalia hali unaona kana kwamba hai, mimi sifai. Nataka kuambia wewe ndio Mungu anaita siku ya leo, na wewe ndio mpako mafuta wa siku ya leo, na wewe ndio utatumwa kuokoa Israeli. Ni kwa sababu Mungu wetu si kama mwanadamu. Sisi tunaonekana kana kwamba hatuwezi. Hao ndio Mungu hutumia kilicho kidhaifu kuaibisha vilivyo na nguvu. Hivyo ni wewe usimame katika neno la Bwana, ujijue na ujielewe. Ujue ya kwamba Kama bado uko hai, Mungu hajamaliza na wewe. Hiyo hali kazi ambayo unajaribu siku ya leo unaona ni kama haiwezekani. Wale ambao ulizaliwa nao walipata makazi nzuri, wamesimamisha nyumba zao vizuri, na wewe ukijiangalia uoni penye utaanzia na mahali utamalizia. Nataka kukuambia wewe ndio Mungu ametumana siku ya leo. Utafute Samueli ya kuanoint, Samueli ya kumwagie mafuta na utukufu wa Bwana utaonekana ndani yako. Wewe unaonekana kana kwamba wewe ndio wa mwisho. Nataka kukuambia wewe katika utukufu wa Bwana wewe ndio wa kwanza katika jina la Yesu. Hivyo watu wasimame, wajielewe na wajitambue na wajitie moyo katika jina la Yesu Kristo. Kama mzazi, wakati mwingine unaweza angalia watoto wako uone ni huyu ndiye anafaa kwa jambo fulani. Katika nyumba yangu huyu ndiye anaweza simamisha ama huyu ndiye anaweza. Hapana, Mungu wetu haangalii kwa umbo, Mungu wetu anaangalia kilindi cha moyo wako. Hivyo nataka kukuhakikishia ya kwamba wewe ndio Daudi wa siku ya leo, wewe ndio mpakwa mafuta wa siku ya leo. Simama umtumainie Mungu, mngoje katika hali zote, umngoje katika ugumu wote, na umpende na katika njia zako zote. Tukae katika hali ya kutubu na kumngoja. Ingawa kunaonekana kana kwamba hali ni ngumu, maisha ni ngumu, kuna jambo ambalo linaonekana ni kama haliwezekani. Nataka kukuashua ya kwamba Mungu anajibu maombi, Mungu anabadilisha. Na wewe ndio Daudi wa siku ya leo, wewe ndio mpakwa mafuta, na wewe ndio utaweza ongoza Israeli wa nyumba yenu, na ndiposa Mungu aweze kujitukuza. Mungu tumia vilivyo vidhaifu kuaibisha wenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ujitie moyo, usimame imara katika neno la Bwana, mtumainie katika njia zako zote. Katika hiyo kazi unaona kana kwamba leo haiwezekani, nataka kukuambia wewe ni mpakwa mafuta, na wewe tafuta tu Samueli wako mahali unapohudumu, ule mchungaji uko chini yake, ama ule bishop, ama ule nani uko chini yake. Nataka kukuambia huyo ndio Samueli wako. Tafuta mpako mafuta na atakupaka mafuta na utapata nguvu ya kuendelea na utapasuka katika nini njia zako zote. Chochote unatarajia Mungu akutimizie itatimika katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuambia kwamba wakati mwingine unakaa hivi, si kusema kwamba ati tunajua kuomba, ama wakati mwingine ukiona mtu akihubiri neno la Bwana, hata sisi wengine wakati mwingine nafika mwisho nauliza Mungu, is it you? But wacha nikuambie ni Mungu. Na kwa sababu Samueli yako na ulishamwagiwa mafuta, utapasua na utaweza kufika mahali nyota yako iko. Hivyo nataka kuambia mbarikiwe na Mungu awabariki. Mkumbuke kusubscribe na mkumbuke kuomba, tusisahauane. Tulisema gari huwezi tembea nayo bila mafuta, na mafuta ya watu ambaye wanayemtumainia Mungu, na ama njia moja tunayewasiliana na Mungu ni kupitia tu kwa maombi na kusoma neno la Bwana. Hivyo siku ya leo mkae katika njia za Bwana, mumngoje, mumtumainie katika njia zenyu zote, na Mungu ataweza kuwabariki. Mkumbuke kusubscribe, share, comment na nitashukuru Bwana. Mbarikiwe na yeyote ambaye anapitia hali ngumu katika jina la Yesu Kristo. Mungu ambariki na Mungu amfungulie mbingu iliyo wazi. Kukaa kwa kuomba kwake kusiwe bure. Wakati anapotoa ibada ya kumuinua Mungu, kuinulia Mungu mikono, wakati anapoomba, wakati anaposhujudu, wacha hiyo dhabihu ikakubalike mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante, mbarikiwe. Ni hayo tu. Shalom, shalom.